Hivi kati kuna stories zimetokea, zimekuwa nyingi of course kuhusiana na Temba na TMK. Kuna pesa nasikia ilipatikana na ambayo ilibidi mgawane kama group. Lakini Temba ulivyopata ile pesa ukasepa nayo na nikasikia kwamba kuna ulipelekwa hadi mahakamani na story kama hizo. Nataka nisikie kutoka kwako pia, ni pesa kweli ulisepa nayo au ni vipi?
Yeah, ni kweli. Ni kweli ile pesa nilikabidhiwa na producer P-Funk. Mwenzetu amefariki YP yule siku nyingi. Je, waulize katika hao member wa TMK tuliokuwepo, nani anaweza kaenda pale kwenye kaburi akaonyesha kaburi liko wapi? Mchukue sasa hivi akupeleka tena akaonyesha kaburi la YP.
Kwa kuna hata memba mmoja ambaye anajua hata kaburi la YP lilipo?
Sidhani. Sidhani.
E bana, ni muda mwingine tena tunakutana. Sehemu ni ile ile Carrymastory TV. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, kwenye kamera kasimama mwanangu Danson TK. Sasa leo wanangu tumepata nafasi ya kukutana na mzee baba Temba Tembele. Huyu hapa tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na muziki. Alafu kidesign kama leo kanishtua kavaa t-shirt ya CCM, nikajiuliza naye alitia nia kisirisiri au ni vipi? Temba Tembele, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo mazuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunapumua na tumekutana hivi na nyinyi. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Okay, naona t-shirt CCM, kofia CCM, ulitia nia nini ndugu yangu na wewe?
Hapana, mimi siku zote ni huwa ni mtu ambaye na kazi yangu ya muziki ni kunadi wale wagombea. Yeah, kwa hiyo na sasa hivi niko location na shoot kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama dume, chama baba. Yeah.
Okay, hivi hili swala la wasanii sasa hivi imekuwa ghafla sana, ni wengi wameingia kwenye kutia nia, wasanii wa muziki, wasanii wa Bongo Flava, na kwa bahati mbaya wamedondokea pua. Ukiwa kama msanii, ili unalizungumziaje wewe?
Kila jambo linakujaribu, lakini wewe mwenyewe unatakiwa upime. Je, pale napoenda maji yale ya ugoko au ya kiuno au ya kichwa? Wengine wameenda maji ya kichwa wamezama, wengine wameenda maji ya ugoko hawajazama, wamepata kula kadhaa, wengine wameenda maji yale mengine wamepotea kabisa, kula sifuri. Kwa hiyo kila jambo lina uthubutu wake. Mimi kwa all in all wote nawapongeza. Wamejaribu kwa nia nzuri, kwa sababu hii ni nchi huru, CCM ni chama huru. Unaruhusiwa mtu yeyote, hata wewe mwenyewe unaruhusiwa kwenda kuchukua fomu ukagombea. Kwa hiyo mimi nawapongeza kiukweli. Na wasikate tamaa, kwa sababu uchaguzi una miaka na miaka inaenda, kuna miaka mitano tena, miaka mitano tena. Kwa hiyo yule ambaye unamuona kapata kura sifuri unamcheka, baadaye unaweza kuja kushangaa akawa mheshimiwa na yeye. Yeah.
Kwa hiyo Temba umcheki mtu pale, unaona fresh tu amejaribu.
Mimi kiukweli simcheki mtu, kwa sababu maisha bwana, maisha yana shortcut na unaweza kusema hayana shortcut. Sababu kuna watu wanakuwa mshindi wa kwanza akienda kamati kuu kule hayumo ujue. Sababu wale waheshimiwa wanaangalia una maadili? Ulifuata mfumo toka mwanzoni? Sio kwa sababu tu una viela vyako umeweza kuonga watu, sababu wapiga kura wananunulika ujue. Kama mheshimiwa anavyosema, waache waende tu. Waache waende, sio nimeongoza. Watakuja huku. Pale ndo tunaangalia una maadili. Umefunzwa unavyotakiwa, umelelewa kwenye maadili. Umeona bwana? Je, unaishi na majirani vizuri? Unaviheshimu vyombo vya habari? Unawaheshimu viongozi? Sababu hii ni nchi ujue, ina taratibu zake na sheria zake na misingi yake. Yeah.
Baada ya miaka 5 ijayo tutegemee Mheshimiwa Temba naye akitia nia labda.
Inawezekana ni kujipanga. Unajua unatakiwa ujipange, uangalie, je, sawa nakwenda kutia nia. Huku nyuma nilitenda yale mema ambayo yanastahili kwenye chama changu. Hiki ni chama kina watu ujue wamesoma, kuna wakongwe, kuna mtu ana kadi anakuambia toka mwaka 61 sijui huko ndo tunapata uhuru. Kwa hiyo mimi kikweli mimi sitaweza kukurupuka. Mimi sitaweza kukurupuka, nitafuata taratibu. Kama unaona Mheshimiwa Fela diwani wangu yule, diwani wetu. Yeye anaogopa hata kugombania ubunge, haogopi, lakini anatengeneza mazingira na maadili. Amekuwa diwani mara ya kwanza na sasa hivi tena anagombania udiwani. Inshallah Mungu akimjalia mbeleni tena atagombania ubunge. Kwa sababu hakuwa na tamaa ya ubunge. Angeenda awamu zote, awamu ile miaka mitano angekosa ubunge, angekuja awamu hii angekosa. Kwa hiyo anagombania udiwani mara ya pili, akishinda ujayo amesema atagombania ubunge. Ni kujipanga tu ndugu yangu.
Ni mtania gani ambaye ulimuona ukasema du hadi unekatia nia, haukuwa na ile kumwamini labda, au haukudhania kuwa hata yeye atatia nia?
Mimi kiukweli sina ambaye nilimshangaa. Kwa sababu huwa mara nyingi nawasikiliza viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanavyonadi sera zao. Wanasema hichi ni chama huru, mtu yote anaruhusiwa kugombania. Kwa hiyo mimi sikuwa na haja ya kumshangaa mtu aliyechukua fomu. Sikuwa hamna nilomshangaa. Kwa kweli.
By the way, swali la kizushi, mimi kila ambako nikikuona hata interviews ambazo nimekuwa ukifanya, hicho kistiki ndugu yangu bwana hakipotei muda wote unacho. Ni kwamba unakula nyama muda wote au ni mbwembwe tu swag zako?
Mara nyingi huwa napenda na nakuwa nimetoka kula, lakini vivyo mara nyingi huwa ni swag. Yaani mimi ni style yangu, identity. Yeah, napenda sana. Yaani hata kwenye nguo zangu mpaka hata wife dada wa kazi analalamika, bwana vijiti vinatuchoma bwana kwenye nani bwana, kwenye nguo wakati anafua. Kwa Kwa hiyo nimejikuta toka niko shuleni nilikuwa napenda hivi vitu. Yeah.
Kwa hivyo vijiti ukikusearch sasa hivi hapo usikute una kibox cha stick mfukoni.
Kibox sina, ila nakuwa nimejipanga yani vinakuwepo vingine. Sio unaona nimekutolea mzigo hapa. Kwa hiyo kikidondoka naweka kingine. Na huku tena vipo mfuko wa huku tena.
Oh. Temba anatembea na stiki muda wote, ukimsearch ukose stiki mfukoni mwake. Sasa tuzungumzie muziki wa Bongo Flava. Hivi karibuni tumekuona umekuwa kimya sana. Nakumbuka mara mwisho niliona ngoma yako ukiwa na Dogo Samaki kama sikosei.
Samaki, yeah.
Ni muda sasa, vipi? Kuna mikwaju inakuja umeiweka, unaisikilizia kwanza upepo, ni vipi?
Yeah, track zipo kama unaona hapa sasa hivi tuko location tunafanya video ya Mheshimiwa Rais na tuna project ya kwangu na nilikuwa na project nyingine nilikuwa nafanya ya TMK kurudisha lile kundi. Yeah, changamoto zimekuwepo ni nyingi. So for this time niko na mwanangu Kibla Sa Nature, tumekubaliana tufanye kazi kwa sababu muda unakwenda na mashabiki wanahitaji, wana kiu na sisi. Ile kiu tuliowapa inaonekana maji tuliowapa mwanzoni hayakukata kiu yao. Wanahitaji kila siku bwana Temba Temba, Nature Nature, nyinyi ndio watetezi wa wilaya ya Temeke. So for this time tumekuja tunaanza na hii track ya mheshimiwa, tutakuja tena na track nyingine, na tuna albamu yetu tunaandaa uzuri, tuna studio yetu pale pale. Kwa hiyo ni back to back, ni kazi juu ya kazi. Yeah.
Umezungumzia changamoto kwenye kurudisha kundi lenu la TMK. Nataka nipe changamoto kubwa ambayo mnaipitia sasa kwenye return yenu au kwenye kurudisha kundi la ile la TMK ambalo Watanzania tumekuwa tulijua kwa muda mrefu sana na tumekuwa tukipenda muziki yenu, of course muziki wenu ambao mlikuwa mkiufanya. Changamoto kubwa ipi ambayo mnaipitia sasa kwenye kurudisha?
Changamoto kubwa ambayo nimeona mimi kwa sababu mimi ndio nilikuwa niko front sana. Especially kuna wengine ambao tuko nao wao wako kidogo nyuma na science. Unajua science imekuwa sasa hivi, muziki umehamia mkononi.
Yaani wako nyuma na sayansi ukimaanisha?
Yaani science tunavyoongelea hata smartphone simu hiyo ni science. Tunavyoongelea Instagram, tunavyoongelea hapa sasa hivi kamera iko pale hapa tayari ni science, tofauti na nyuma tulivyokuwepo. Wengine wako nyuma na hicho kitu. Bwana, maisha yamebadilika, wenzetu wengine umri umekwenda, wengine hawataki kufuata taratibu. Unajua taratibu za muziki ulivyo. Muziki unatakiwa kujibrand wewe mwenyewe. Hata kama una miaka 50 unatakiwa ujiweke kijana. Unamwona Snoop Dogg ana copy na kina Chris Brown, ana copy na kina Usher Raymond, ndio maana unaona amestick kwenye game. Ana miaka I think ni 54, 53 sasa hivi. Snoop. Lakini sasa unakuta wenzangu ambao tuko nao kidogo naye inakuwa ni changamoto hiyo. Changamoto nyingine, unajua wengi wameshakuwa wanataka kukata tamaa, wanahitaji counseling kidogo, sio bwana? Yaani sijui nisemeje yani. Yaani kuna vitu vingi yani. Kama ninavyokuambia, unajua umri unavyozidi kwenda akili inakuwa ya kitoto. Kuna kitu kidogo mtu ana paniki ambayo haitakiwi kupaniki. Nilichojifunza mimi, usimchukie ambaye amefanikiwa, na usimchukie yule ambaye anajua kuimba, na usimchukie yule ana bahati kwenye biashara ya muziki. Sasa unakuta kuna wengine hawataki kufanya vile. Sasa ukitaka kutoa elimu, oh, Temba anaonekana anajua na anazingua na sijui nani. Haiko hivyo. Sayansi imekuwa. Hata mnyoo unatoka ubadilike, huwezi kunyoa planki kama mkate au nani sufuria kama zamani. Unatakiwa unyoe kisasa uende na vijana wanavyotaka, au sio bwana? Umeelewa bwana? Muonekano wa kisasa japokuwa wewe ni mkubwa. Sasa changamoto tunakutana nazo ni hizo. Sasa mtu akienda sehemu, wewe unasema sehemu unakutana ukivua viatu miguu inanuka. Sasa hivi socks zinauzwa hadi jelo, mguu unanuka tena, inakuwaje? Kwa hiyo mambo ni mengi ndugu yangu. Lakini all in all, Mungu anasaidia, tutakuwa pamoja. Tutafanya kazi nzuri, Mungu atatusaidia, tutafika pale tunapotaka.
Kwenye kurudisha kundi umezungumzia kwanza sayansi, kuna wengine bado hawaelewi, labda hawajui kujibrandi, hawajui mambo ya Instagram na vitu kama hivyo. Kwenye kurudisha kundi, tunajua kundi kwa kuna watu wengi sana, kuna Temba, kuna Chege Chigunda, kuna ndugu yetu Sa Nature. Nataka kujua kwenye return yenu au kwenye kurudi kwenu Chege naye yupo ndani?
Hii ni kundi huru. Hii ni kundi huru, hii ni nafasi iko huru. Yeye alikuwa ni member hapa. Kuna taratibu za msingi kwa sababu hata uongozi ambao tuko nao umebadilika. Sababu hii movement tumeanza ni mimi na Nature na Dolo. Kwa hiyo wale wenzetu wakija, tukikutanisha na management yetu wakazungumza, mlango uko wazi, hamna shida. Lakini tulianza ni sisi watatu ambao tumeanza sasa hivi. Na kila siku mimi nasisitiza yeyote ambaye tulikuwa naye anaruhusiwa kuja. Kinachotakiwa ni kufuata taratibu tu. Unajua wengine huko nyuma wanaongea ongea tu maneno mabaya, maneno machafu, si huyu ana roho mbaya, huyu anamchukia huyu, anamchukia huyu. Kiukweli hakuna aliyezaliwa na roho mbaya. Roho mbaya tunarisi. Unaelewa bwana?
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni fresh, ila kwenye hili swala la kurudi, Chege yenyewe ameshamshirikisha kusema kwamba oya, sisi sasa hivi tunarudi kama kundi, tunataka turudi kama kundi, tufanye kazi kama zamani. Yeye mmemshirikisha au nimeenda tu?
Hapana. Hamna mtu yote aliyeshirikishwa. Kwa sababu hata ukiangalia mimi na Juma ukutano wetu tumekutana kwenye matatizo. Tumekutana kwenye matatizo, tukaongea, bana tuna matatizo mimi na wewe. Kwa nini Mungu ametukutanisha sisi kwenye matatizo?
Na kwa nini sisi tusifanye mioyo yetu iwe na furaha na mashabiki zetu wawe na furaha? Tufanye kazi. Tuna miaka 13, mimi sijawahi kuimba na Juma, na Juma hajawahi kuimba na mimi. Miaka 13 toka kundi letu limevunjika. Kwa hiyo ndo tumeanza sasa. Kama tulivyoanza ile TMK ilivyoanzishwa mwanzoni, hata mimi nilivyoanzishwa mwanzoni mimi sikuwepo. Mimi nilikuwa ni solo artist, nimetoka zangu jeshini, nilivyokosa kazi jeshini, nikafuata washikaji wakaniambia bwana njoo tukue hapa. Sisi ni watu wenye upendo, watu wa Temeke, hatujivunii lolote zaidi ya kuimba. Hamna mtu mwenye mjumba mkali, mwenye migorofa, mwenye mindinga, hamna. Sisi maisha ni haya haya, ugali mbilimbi, maharage kwetu kama maini, au sio bwana? Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatupa uhai na tunapumua. Yeah.
Temba, sasa hivi unawasiliana vizuri na Chege kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao, kila mtu anaongelea kwako. Kwa sasa hivi hamuongei vizuri, hamna ule yale mawasiliano mazuri. Kweli hamna mawasiliano mazuri au ni story tu?
Sasa huyu anasema tuna mawasiliano mazuri, yeye ni nani? Yeye anakuwa kwenye simu zetu. Mambo mengi inakuwa ni story tu kama hivi kwenye online zikawekwa, kila mtu asikie, aone, viewers wao wengi. Unajua kila mtu ana create kitu chake. Umeona bwana? Huyo anasema hatuna mawasiliano mazuri, yeye ni nani? Mimi bwana, mimi sina ngwasi na mtu bwana. Mimi nafanya kazi zangu, maisha yangu na watoto wangu na familia yangu. Mambo yaende, nikikutana na wewe ukinioji, nashukuru Mungu. Kinachotakiwa tusigombane. Unajivunia nini? Mheshimiwa Rais mwenyewe hebu niamini, yeye ndo top president kwenye nchi na anawapenda watu, wakikosea anawarekebisha. Sasa wewe mwenzangu na mimi kajamba nani kulala kutafuta, kula kugongea, inakuwaje?
By the way, sisi tuko tunapenda sana ile chemistry yenu kwa ufanyaji wa kazi, mkiwa kila mkitoa ngoma na Chege inaenda hit, inaenda viral, kila mtu anaipenda. Sasa kuna kipindi cha kati tulikuwa na hamfanyi kazi kwa pamoja, maswali yakawa mengi sana kwa sababu tuliona Chege anaenda yeye kama solo artist na wewe tena unaenda mwenyewe mara na kisamaki samaki. Stories zikawa hivyo kwamba Chege na Mheshimiwa Temba hawana story nzuri, hawaongei vizuri sasa hivi.
Na ule muda wetu ulishapita, wale wawili sisi. Ulishapita. Sasa unajua hata mwanzoni tulikuwa tunafanya kila mtu solo project. Hata ukiangalia TMK yeye alikuwa na albamu yake na mimi na albamu yangu. Kwa hiyo tukakutana, kuna mfanyabiashara anaitwa Mam, akasema bwana hawa wawili wakishift itakuwa vizuri. Ndio tukafanya. Ikafika time muda umeisha, ndio hivyo. Lakini sio kwamba eti tuligombana, hamna kufanya kazi. No, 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 no. Mara mwisho tumefanya track inaitwa Go Down miaka 3 au 4 imepita. Haikurudisha ile return ambayo gharama iliyotumika, haikurudisha. Umeelewa bwana? Ukishaona unapata loss, unatakiwa ujipange kutafuta opportunity nyingine. Unaona? Sasa hivi tuko na Extreme Bootcamp wenyewe ndio tunafanya nao kazi ya usimamizi mpya, na tunashukuru Mungu, inshallah mambo yatakuwa mazuri, mtatuona kwa sababu sisi huu mchezo upo kwenye damu. Sisi mziki hatujafundishwa. Mimi sijafundishwa mziki. Mimi nimezaliwa napenda mziki. Mimi nilikuwa nikimsikia Michael Jackson, MC Hammer na vurugwa yani. Mwili unasisimka. Kwa hiyo bwana mimi nashukuru Mungu bwana. Ah, kuna tofauti lolote, mimi siwezi kumlingia mtu. Mimi mwenyewe siweje. Ila mimi ukinivuruga umenivuruga kweli. Kwa sababu singia akili zetu za kununua ujue. Alafu roho mbaya mtufundisha wenyewe, si roho mbaya hatujazaliwa nayo. Tumekaa nao wametufundisha wenyewe roho mbaya. Kile roho mbaya mimi sijazaliwa nayo. Roho mbaya mimi nimeikuta, nimelizishwa, ndio hiyo ninayo.
Hivi kati kuna stories zimetokea zimekuwa nyingi of course kuhusiana na Temba na TMK. Kuna pesa nasikia ilipatikana na ambayo ilibidi mgawane kama group. Lakini Temba ulivyopata ile pesa ukasepa nayo na nikasikia kwamba kuna ulipelekwa hadi mahakamani na story kama hizo. Nataka nisikie kutoka kwako pia, ni pesa kweli ulisepa nayo au ni vipi?
Yeah, ni kweli. Ni kweli ile pesa nilikabidhiwa na producer P-Funk. Kilichotokea kulikuwa hakuna utaratibu wa yule mtu anayedai haki. Unajua mimi napewa pesa usiku saa 6 usiku mpaka nafika nyumbani kama saa 7. Asubuhi naamka naona kwenye WhatsApp mtu anatuma message za kunitishia, sijui naenda kusema kwenye redio fulani, sijui nini. Ah, sasa nikashangaa. Mimi hela nimepewa usiku, naandika kwenye naenda redio Bongo Flava itajua mimi nani. Nikapiga simu nikapokea. Bwana vipi? Nikamwambia mbona mchele mimi ninao hapa. Shingapi? Nikamwambia bwana 1,100,000, 130,000. Imeenda imeenda nyingine nimegawa kwa watu wengine baki milioni. Sasa kwa hiyo unasemaje sasa hiyo hela yetu tunaipata vipi? Nikamwambia hela yako mimi ninayo nakutumia. Mimi ndo kiongozi katika uimbaji, mimi na Nature. Upande wa kundi langu ni mimi. Nature naye na kundi lake ni kiongozi. Kwa hiyo mgao nikakabidhiwa mimi pesa, na mimi ndo najua ni yule aliyenipa pesa ndo najua mimi jinsi gani ya kuwapa wale wanaodai. Sasa hebu angalia kesi imeenda kufunguliwa mahakamani na mtu mmoja.
Ambaye ni nani? KR, kwa sababu nilivyosikia ni KR ndo amezungumza.
KR amemshtaki Nature, Stiko amemshtaki mimi.
Kwamba nyinyi ndio ambao mlichukua pesa au ni vipi?
Sisi ndo tumechukua kweli. Sasa imagine unamshtaki Nature unamdai 300,000 mahakamani, unamshtaki mimi unamdai 150,000. Hakimu mwenyewe anauliza, je, kabla ya kuja hapa mlienda Segeza mitaa? Wale wanaulizwa hawana la kujibu. Hakimu anasema hivi, nyinyi mna akili kweli? Nyinyi mna akili timamu kweli? Mnakuja hapa kwa 150,000 na 300,000?
Swali hamna. Lakini kwa sababu wao ni kesi, inabidi sheria ifuatwe. Na pesa kuwalipa tayari tunayo. Mimi pesa ninayo ya kuwalipa. Unaelewa bana? Lakini kwa sababu washalikisha swala la jamhuri, inabidi imalizwe kijamhuri. Lakini unapodai haki yako usitumie hasira au usitumie lugha chafu. Huwezi kunitukana mimi, tukana muziki nimekufundisha mwenyewe. Wewe mwenyewe ameongea neno kali siwezi kulitaja hapa kwenye chombo hichi. Nikamwambia sikiliza wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nimevurugwa vivyo. Uniwezi kinguvu wala uniwezi chochote. Sasa hela mimi sikupi. Kuna watu mwenzetu wamefariki YP yule siku nyingi. Sijawahi kusema. Nazungumza leo hapa kwenye mtandao. Sisi kama TMK tujikomiti tutamhudumia yule mtoto wa marehemu mpaka atamaliza darasa 7. Anaitwa Ambikile. Sasa hivi yuko darasa 7. Ajitokeze mtu yote aseme kama alishakumhudumia yule mtoto. Katika sisi members wa TMK aseme kwenye huu mtandao hapa, na mke wa marehemu nitakupa hadi namba yake mumuulize. Sijawahi kuzungumza. Umeniuliza lakini nitakujibu. Je, waulize katika hao member wa TMK tuliokuwepo, nani anaweza kaenda pale kwenye kaburi akaonyesha kaburi liko wapi? Mchukue sasa hivi akupeleka, akaonyesha kaburi la YP.
Kwa kuna hata memba mmoja ambaye anajua hata kaburi la YP lilipo?
Sidhani. Si mkewe yupo. Kaburi nimelijenga mimi awamu ya kwanza na awamu ya pili, baada ya hao kuniuzi nikachukua ile pesa nikaenda nikalipiga tiles zile kaburi. Nilikuwa sijataka kuongea kwa sababu unajua kuna vitu vingine ukiongea unaweza labda umepanic au nini. Yule mwenzetu amefariki, ameacha mtoto mdogo, amekufa YP ameacha mtoto wa mwaka mmoja na miezi 6. Sidhani kama unalijua hiyo. Sisi tulikomiti tutamsomesha yule mtoto. Hakuna chochote kilichoenda kwa yule mama. Mama ana kesi hivi iko mahakamani, amedhulumiwa nyumba ya mume wake. Nani anamsaidia? Mimi napambana mahakamani, nahangaika kila siku. Tarehe 10 kama unaweza njoni mahakamani pale, mahakama ya mwanzo pale Tandika. Amedhulumiwa nyumba yule mama. Hajalipwa hela toka mumewe amefariki na nyumba imechukuliwa na wale watu. Sawa, huwezi kuingilia, lakini unamshauri yule mama. Mama ameachiwa mtoto anahangaika. Kuna siku mimi nimeenda kuzika pale makaburini. Wale watu wa makaburi wanauliza, bwana Temba vipi? Nikamwambia bwana fresh. Yule mwenzenu hapa mmekuja kumtupa au kumzika? Kamuuliza kwani vipi? Lile kaburi bwana linapotea bwana. Msalaba umeoza, sijui nani. Ah, mimi nikaingia uchungu nikamwambia bosi, bwana mimi nimepata show. Mimi natoa 150,000. Napiga lile kaburi fence. Kwa sababu alikuwa amekufa YP, pembeni tumemzika yule mzee Hasani nilimuimba kwenye mjomba Hasani. Wacha koroboi humu ndani mbwa amezidi. Nikajenga ile makaburi mawili. Nikamwambia wanangu nipunguzieni mimi na 150,000 hapa. Nipige kwanza tofali makaburi haya yasipotee, maana misalaba ile yenyewe ambayo inaoza. Nikaenda nikatafuta lingine nikanunua msalaba wa kutengeneza wa zege ule nikaweka makaburi yote mawili. Sasa siku ile wanapiga kelele kwa hela ndogo, nikasema ehe, hawa huyu mtoto hawamsomeshi. Kaburi kujenga wajengi. Nikachukua ile hela nikaenda nikalipa kwenye kaburi ile, nikanunua tiles nikapiga pale tiles. Likae pale kaburi liwe vizuri, hata mtu akija akumbuke huyu ni msanii mwenzetu amelala hapa. Yule mtoto toka babake amekufa hajawahi kufika kwenye kaburi. Nikamtafuta nauli nikamtumia mkubwa sasa hivi anajua hadi kupanda basi mwenyewe, yuko darasa 7. Akaja nikampeleka, nikamwambia babako amelala hapa. Mimi sijui hata hakumbuki chochote. Nikamwambia bana hapa soma hapa Yesaya Ambikile. Nikamwambia huyu ndo dingi yako. Bana nashukuru Mungu ba mkubwa. Nikamwambia bana babako amelala hapa. Nikampigia mama yake nikamwambia mtoto shika hii. Haya leo mtoto anataka hela tuition. Yuko darasa 7 anataka aanze tuition. Inatoka 20,000. Wale waliofungua kesi wamtumie pauni. 20,000 anaanza mitihani karibia darasa 7. Juzi nimetoka kurusha hela madaftari. Wampigie basi mama wao, asiende tu kulalamika online kwenye mitandao. Inauma ujue, inasikitisha. Unalalamika kwa hela kidogo, mwenzetu amekufa miaka 6. Ni upuzi tu. Ni upuzi. Hivi kweli unaweza kumshtaki mtu kwa 150,000? Kwa 300,000? Sasa tumepaki magari hapa sasa, gari ya thamani ya shilingi ngapi? Siwezi kuambia bwana chukua gari basi akaliuze, chukua 150,000. Lakini nimekuja kugundua ni stress. Maisha unajua hayataki stress. Wasanii wengi unaona wanaenda kwenye madawa, wanakuwa walevi, wanafanya nini, ana panic, anaona amevuma. Sasa hivi havumi, anatafuta mtu wa kuegemea. Haiko hivyo. Tufanye kazi kama Mheshimiwa Rais anavyosema. Mimi yangu ni hayo. Kama una lingine uliza.
Nataka niulize hapo kwenye kesi sasa. Kesi imesha wapi? Imeshaisha au bado kesi wenyewe wanaendeleza kwa mahakamani?
Kesi mahakamani tarehe 27, lakini dawati la mahakama limetuita tumalize hili swala. Sisi tumekubali. Na pesa tumekubali tutalipa, na pesa tunayo. Lakini sasa hao wenzetu hawaja, siku ambayo tumeitwa wao hawakufika. Sisi tulifika pale, bahati mbaya walikuwa hawapatikani kwenye simu. Sisi tumekubali pesa tutawapa, lakini watakuwa wajifunze. Kiara si my brother. Na jana nilikuwa naye, tumeongea naye vizuri, unaelewa bwana. Tunachotakiwa bwana, tumwambia wewe usipanic kaka yetu, wewe ni mkubwa, umri umeenda, mvi zishatoka hizo. Kiara Stiko ni mdogo wetu. Umeelewa bwana. Sawa, umeenda mahakamani, ule ni utaratibu, ni mzuri kiukweli wamefanya. Ile ni haki yao wanadai. Lakini kabla ya kudai haki yao walitumia lugha sio nzuri.
Mimi huwezi ukanitishia tu uniambie nimekufundisha muziki afu unanitolea neno kali la mzazi wangu. Siwezi kukubali baba. Mimi sikuja kulinda dunia.
Okay, tuachane na mambo ya kesa, umelizungumzia vizuri kabisa. Nataka nikuulize kuhusiana na muziki sasa. Wasanii wa zamani mmekuwa mmepoa sana. Hamtoi ile, yani kama hamcompete na hawa vijana wa sasa hivi kama kina Marioo, wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz, mmepoa, yani hamcompete, ni kwamba mnausoma mchezo ili mkirudi mje kwa kasi au ni vipi?
Hatujapoa. Kila kitu unajua ni kujipanga. Hata ukiangalia ma investor wanakuja kuinvest, mara nyingi wewe angalia study kwenye marketing ilivyo. Kwenye biashara ilivyo, wanaangalia hata umri ujue. Biashara inaangalia umri, miaka 25, 27. Marketing ya muziki iko kwenye wanafunzi wa sekondari na wa chuo. Sisi sasa hivi tunaelekea kwenye utu uzima, tunaenda kwenye uzee. Sasa hivi tuna 40 something. Umeelewa bwana? Kwa hata sisi tunajipanga. Mimi sasa hivi huwezi kuniambia, mimi sasa hivi na watoto karibia 8. Huwezi kuniambia eti nikatoa milioni 4 yangu ya promotion nikaenda kuitosi, kwa sababu hiyo ni kama kamari ujue. Nikaitosi pale, niache kulipia madogo ada, nije huku. Naweza, lakini siwezi kuingia miguu yote miwili, naingia mguu mmoja naenda kwa kimachale machale kama napima maji, umeelewa? Tofauti na zamani tulikuwa tunakula bata, tunagawa tu milioni. Umeelewa bwana? Sasa hiyo nayo ni changamoto ambayo tunakutana nayo. Familia imeshakuwa. Kwani unadhani hata hao wenyewe madogo na wataja hapa sasa hivi hawa wape miaka 5 mbele. Watapiga dry, watapata watoto nje, majukumu yatakuwa haya. Dada leke, wewe unalipwa milioni nataka kununua nguo za 800,000. Mimi siwezi sasa hivi mambo hayo. Umri ushaenda. Mimi ukinigia milioni nanunua jinsi moja fulana moja kapelo au sio? Nyingine ada ya watoto shule.
Okay, sasa Temba, umesema kuhusu kwenye kuinvest, unaweza kuinvest milioni 4. Aone kwamba hicho ndio kitu ambacho kinafanya wasanii wa zamani mnashuka, mnapotea. Yaani kama sio kushuka basi kupotea kabisa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Mimi sijazungumzia kwa wote, nazungumzia kwangu mimi. Naingia kimachale machale kwa sababu nimeshaingia, nisha invest sana. Umeelewa bwana? Sasa hivi yenyewe ishakuwa muziki, ushakuwa vita. Changamoto iko radio hii na hii, TV hii na hii, hii na hii. Unaweza ukalipia TV hii ukafanya promotion, ola. Na siku hizi hata TV yenyewe imeshakuwa tena, siku hizi mambo yako online. TV iko kwenye simu sasa hivi. Kwa hiyo vitu vimekuwa ni vingi kwa kweli. Mimi nimepita mambo mengi, changamoto. Mimi nishakuwa nyani mzee. Au nimekwepa mishale mingi. Sisi tunachotakiwa ni kuimba muziki. Reality itabaki kuwa reality tu, au sio bwana? Sisi tunachotaka sasa hivi ni kushindana na hawa wadogo. Sio kama tunawachukia, mimi nawapenda kishenzi, Diamond, Harmonize, ALIKIBA,
Watu wanasema wivu wa mafanikio sio wivu mbaya, ni wivu mzuri. Ni msanii gani ambaye unamuonea wivu, unatamani labda ungekuwa ile nafasi yake, ungefanya vizuri zaidi, yaani ungetamani sasa uwe nafasi yake?
Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond Platnumz unatamani kuwa nafasi yake?
Ana mafanikio, ana mafanikio.
Unatamani kuwa kama Diamond, unatamani ukae nafasi ambayo amekaa Diamond Platnumz.
Ya, ana mafanikio dogo, ana uwezo mkubwa. Mwingine anaweza asiseme hata kwa kiburi tu. Mimi nishaenda nimeona dogo ana uwezo bana. Wanakubali kina P Square huko, kina Jose Chameleone. Watu wako mbali huko, mimi nishaenda na Diamond South Africa nimeona. Tumekaa hotelini ameshinda tuzo, wakina P Square amekuja na malaptop anaenda kufanya naye kazi ni. Yaani unasema mtu ana nyota au ana nani? Ana mwezi. Kwa hiyo yule ana uwezo, yule ndo mtetezi, anatutetea, anaitetea sasa hivi Afrika, anaitetea Tanzania. Na sisi tulikuwa tumtumie kweli. Tatizo la sisi wabongo wengine. Hii unakunja nini la kula una tulia. Yule mchizi bwana ametoboa kiukweli. Na mimi mwenyewe nataka niwe kama yeye, na Mungu akijalia nitakuwa vile kama yeye vile vile.
Oh, Temba anatamani kuwa kama Diamond Platnumz kwa sababu ametoboa, au sio? Sasa Temba, umeniambia una watoto 8. Hao watoto 8 kila mtu na mama yake au mama ni mmoja?
Nimekwambia unaweza wakawa kama 8. Wako wengi.
Una watoto, wewe watoto wangapi?
Sasa wewe unataka kungombanisha na nyumbani sasa.
Asigombanishe mzee wangu, tunaongea.
Kuna wa mwisho kazaliwa juzi nyumbani anaitwa Bryant. Nimemdedicate kwa ajili ya Kobe Bryant, my favorite player basketball. Huyo ndo wa mwisho. Yaani utajua mwenyewe sasa. Wewe bwana unataka kunigombanisha na home bwana, hebu niache bwana.
Oa Temba Tembele na watoto zaidi ya 8. Anasema tutamgombanisha nyumbani kwao. Na vile vile nimuuliza kuhusu swala la wivu wa maendeleo. Kama ambavyo unajua wivu wa maendeleo sio wivu mbaya, ni wivu mzuri kwa sababu unatamani kufika pale ambako amefika. Na amesema mtu ambaye anamuonea wivu na anatamani kuwa sehemu ile ambayo yeye yupo ni Diamond Platnumz kwa sababu ametoboa sana mshikaji, au sio? Bana, mimi ni jirani yako Nicky Tozi, ni follow kwenye Instagram account yangu ya Nicky Tozi ili utishe zaidi. Bila ya kusahau mwana ambaye anafanya anaonekana muda huu hapa si mwingine ni Danson TK Handsome Boy, mfollow kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. This is Carrymastory, subscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV kwenye YouTube channel yetu ili utishe zaidi, au sio? Hai.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.